Wengi wanamjua kama Mama Kanumba na ni Mama Kanumba kweli. Tunataka tupige story mbili tatu. Leo amekuja katika uzinduzi wa movie ya Nipe Changu ya Bwana Duma. Ngoja tuongee naye kidogo. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Uko salama mama?
Niko poa kabisa.
Nje na kuja kuangalia movie yake, kipi ambacho anapenda kutoka kwa Duma mama?
Mimi napenda uigizaji wake. Alafu pili napenda ile heshima alionipa ya kunikaribisha. Kwangu naona ni faraja kwamba Kanumba tuko naye, lakini kiroho tuko naye. Hayupo, mimi namwakilisha.
Sawa. Na baada ya kufa Kanumba, watu wengi sana wanaongea mpaka sasa hivi kwamba Bongo Movie imekufa kabisa, na tayari umeanza kumsifia Bwana Duma. Unahisi kwamba ni mtu pekee ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Kanumba au kuna mwingine ambao unamuona kwenye macho yako?
Wako wengi ambao wanakuja. Sio kusema ni Duma peke yake. Wako wengi wanakuja na hii tasnia haijafa, ila yote haya ni mapito. Kwa hiyo mi naamini tasnia imeamka upya na inasimama upya.
Okay mama, kuna swali moja ambao watu wengi sana wanapenda kujiuliza au wanajiuliza wapate majibu yake. Mama ni mama ambao unaheshimika sana katika nchi yetu kupitia mtoto wako Kanumba. Lakini pia kumekuwa na mnongoniko wa maneno ya wewe pamoja na baadhi ya waigizaji. Tukimtaja mfano Steve Nyerere. Hili mama, hili limekuwa ni kitu cha muda mrefu. Labda haujapata muda wa kuongea na Steve Nyerere kuweza kumaliza hii kitu.
Mimi napenda niwaambie mashabiki mnaoangalia saizi, mimi Steve Nyerere sina bifu naye, ila bifu analitafuta yeye. Kwanza enzi za uhai wa mwanangu Steve Nyerere mpaka mwanangu anakufa, Steve Nyerere alikuwa patani na mwanangu. Nashangaa from nowhere anaanzisha bifu na mimi, lakini mimi nishasamehe. Na nakwambia hivi, Beniani mbaya kiatu chake kitakuwa dawa. Ningeshangaa Steve Nyerere kama kumbe alikuwa nalo moyoni mpaka mwanangu anakufa. Steve Nyerere alikuwa haongei na mwanangu, na yeye ndiye alikuwa mchonganishi mkubwa wa Kanumba na Ray. Lakini mimi nilimsamehe, ila yeye analianzisha, mimi namwachia Mungu.
Lakini kwa nini sasa imefikia hatua mama mpaka mnaanza kujibizana naye maneno?
Mimi sijajibishana naye, sijajibishana naye kabisa kabisa. Yeye anaongea ya kwake kwenye mitandao na after all, mimi sio mpenzi wa mitandao.
Wewe kama mwanao, wewe kama Steve ni tufanye ni mtoto wako, labda ungependa kumshauri nini Steve?
Naomba Roho Mtakatifu akamshukie, hofu ya Mungu imuingie, ajitafakari mwenyewe. That's all. Ila kwa upande wangu mimi namlaumu, alikuwa mchonganishi kati ya Kanumba na Ray, lakini hayo mengine mimi sijui.
Sawa. Ako kikubwa tu roho ya Mwenyezi Mungu mshukie.
Roho Mtakatifu akamshukie, hofu ya Mungu imuingie, aachane na hayo, lakini hayo mengine mimi siyajui. Lakini kwa upande wangu alikuwa mchonganishi mkubwa kati ya Ray na Kanumba. Ray na Kanumba alikuwa kama ndugu wale.
Okay. Mama anaitwa Steve Nyerere. Jina analitumia la Nyerere ambaye ni baba wa taifa, rais marehemu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Unahisi hili jina analitumia ipasavyo kweli la Mwalimu Nyerere?
Hapana, analikosea. Mwalimu Nyerere alikuwa mtu mwadilifu na ndio maana mpaka leo tunamkumbuka.
Sawa.
Mimi nimekuwa enzi za Nyerere, lakini Mwalimu Nyerere hakuwa mnafiki, hakuwa mchonganishi, alikuwa mtu wa watu. Analikosea jina lake, ila naamini hofu ya Mungu ikimuingia atajirekebisha. Yaani mimi nampenda Yesu, nampenda Mungu wangu, namuombea kwa Mungu Roho Mtakatifu akamuingie, aachane na haya yote, amjue Mungu.
Sawa.
Kwa mfano mimi anavyonitukana mimi sina bifu naye, mimi sina faida naye wala hasara naye, lakini mimi namuombea kwa Mungu amuingie, amuongoze, aachane na yote haya, amjue Mungu.
Na hawa ugomvi wako wewe na yeye ni kwa ajili ya marehemu tu basi?
Mimi sina ugomvi naye, ndio nakwambia from nowhere nashangaa. Mimi mitandao sio mpenzi wa mitandao, naambiwa tu, yani from nowhere Steve Nyerere anakutukana, anamwambia okay, go ahead,
Labda mama, hii ilianza pale ulipoongea yale maneno kuhusiana na Muna pamoja na Lulu. Huenda labda chanzo kilianzia pale. Na yeye ni kiongozi wa wasanii wa Bongo Movie. Huenda labda hiyo ilimuuma.
wacha aendelee, mimi nina Mungu, wacha aendelee.
Hii inawezekana ni sababu imeanzia kule.
Sijui, ila ninachojua Steve Nyerere mpaka Kanumba anakufa walikuwa waongei, ama Mamuna Mlulu, mi hayo siyajui, lakini najua Steven Kanumba mwanangu anakufa walikuwa waongei na Steve Nyerere. Kwa hiyo haya mengine yanafuata.